Kwa mwaka 2020. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Tanasha Donna ameposti orodha hiyo ambapo inaonyesha Gere ikiwa imetazamwa mara zaidi ya milioni 22 huku ikikamata nafasi ya 7 kwenye orodha hiyo ambayo alikuwa ameiposti. Na kumalizia ujumbe huu hapa chini baada ya kuposti orodha hii hapo. Shukrani sana wimbo wangu na Baba Nasib JR, akamtagi pale Diamond Platnumz. Gere umekuwa kati ya nyimbo zilizotazamwa zaidi YouTube mwaka 2020. Namshukuru Diamond Platnumz kwa kuniamini na kuamua kushirikiana na mimi. Asante kwa mashabiki zangu ambao wamekuwa wakiniunga mkono na wakiniendelea kuniunga mkono. Pia baada ya kuposti posti hii hapo, mtu mzima Diamond Platnumz alienda pale chini na kucomment enjoys mami. Ya tunajua kabisa kwamba Diamond Platnumz alikuwa na mahusiano na mwanadada huyu ambaye ni Tanasha, lakini kwa sasa hawako pamoja. Tukiachana na story hii hapo, twende moja kwa moja mpaka mbele. Kwa mujibu wa tovuti maarufu ya habari za mastaa Page 6, wameandika kuwa ndoa ya Kanye West na Kim Kardashian imeota mbawa kwa sasa. Wanakamilisha suala la kupeana talaka kimya kimya. Page 6 wameandika Kim amechoka kuvumilia vibweka vya mumewe Kanye West ambacho kimemfanya adai talaka. Mmoja kati ya watu ambao wametoa siri hii hapa aliendelea kusema kwamba Kim anamtumia mwanasheria maarufu Laura Wasser kukamilisha zoezi hilo. Tofauti za wawili hao hapa zilianza kuonekana hadharani baada ya mwanamama huyo Kim Kardashian mwenye umri wa miaka 40 kuonekana bila pete ya ndoa kidoleni mwake hivi karibuni. Pili, Kanye West na Kim hawakuwa pamoja katika msimu huu hapo wa sikukuu za kufunga mwaka 2020, jambo ambalo linafanya watu waamini kuwa ndoa yao inavumilia mipira. Yeah. Story hapa tunarelate na story ya msanii mwingine kutoka Marekani huko huko Lil Wayne. Lil Wayne ametemana na mpenzi wake Denise Bidot. Wawili hao ambao wamekuwa wakiachana na kurudiana mara kwa mara wameripotiwa kuachana tena kwa kile ambacho kinahusisha kuwa Lil Wayne ni mkorofi. Wawili hawa mpaka sasa wamefuta urafiki wao kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram. Lil Wayne ameweza kumunfollow mpenzi wake na mpenzi wake na ameweza kufanya hivyo kwa kumunfollow pia. Tetesi za kuachana kwa wawili hawa zinazidi kuthibitisha kwa ujumbe ambao mpenzi wa Lil Wayne aliandika kwenye Instagram story yake na kusema kwamba inakatisha tamaa, unamkingia mtu kifua kwenye kila jambo, baadaye anakugeuka na kufanyia ubaya ambao watu wamekuwa wakiusema kila siku. Hii si mara ya kwanza pia nao kuachana hawa. Mwezi Novemba mwaka 2020 waliachana baada ya Lil Wayne kumuunga mkono mgombea wa urais Donald Trump. Baada ya uchaguzi kuisha, walirudiana tena na penzi likasonga kama kawa, na mpaka sasa tena wameachana. Lakini tuachane na story hii, tuende kwa story nyingine hapa. Mtayarishaji nguli wa muziki nchini duniani Dr. Dre ameripotiwa kulazwa ICU kutokana na tatizo la kuvulia kwa damu kwenye ubongo. Kwa mujibu wa TMZ wanadai kuwa Dr. Dre alizidiwa, baadaye akakimbizwa kwenye kituo cha afya cha Cedars-Sinai Medical Center kilichopo Los Angeles, Marekani. Hii ni baada ya msanii huyu hapa na mtayarishaji wa nyimbo mbalimbali kupelekwa hospitali, na baadaye aliweza kuposti kwenye Instagram page yake kuwashukuru mashabiki zake, familia yake kwa kumwombea na kumtakia mema, na anasema kwamba soon atarudi nyumbani akiwa salama kabisa salmini. Mimi naitwa Chucks bana, ndio hizi hapo story ambazo nimekusogezea kwa sasa, ila usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Fad Media, YouTube Fad Media, Instagram Fad Media TZ pamoja na Facebook Fad Media TZ. Yo, tukutane tena wakati mwingine. Chao chao.